Hiki ambacho kinaendelea sasa kwenye mchakato mzima wa kuipata dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2050. Mchakato unakwenda vizuri kimsingi, na miongoni mwa vile ambavyo ninaweza nikavipongeza tu kwa sasa hivi ni namna ambavyo umekuwa na ushirikishwaji mkubwa sana kwa wananchi. Nimemsikia waziri wa mipango na uwekezaji mara kadhaa, Profesa Kitila Mkumbo akizungumza kwamba kwa mara ya kwanza tokea tumepata uhuru zaidi ya miaka 63 iliyopita, inawezekana michakato yote ambayo imefanywa na serikali, huu mchakato wa kupata maoni ya uandishi wa dira mpya ya maendeleo ya taifa mwaka 2050 ndio ambao umeshirikisha wananchi wengi zaidi. Na alieleza wazi kwamba kuna wananchi zaidi ya milioni 1.7 ambao wamefikiwa na wametoa maoni kwa njia mbalimbali, na bahati nzuri ni kwamba wanawake wa vijana ndio ambao wamekuwa wakiongoza kwenye hilo. Kwa hilo ni moja ambalo kimsingi tunaweza tukalisifu, na nasifu zaidi vijana kwa sababu dira nafikiri hii inaandaliwa kwa ajili yetu. Kama tunaitazama mwaka 2050, maana yake inawezekana mimi, Kido, Peti na wengine vijana rika letu hili ndio ambao tutakuwepo wakati wa mwaka 2050 kwa wingi wetu zaidi. Na wazee inawezekana wakati mwingine labda watakuwa sio wale ambao wanaweza kwenda na sisi kwenye hiyo kasi ambayo tunaizungumza. Kwa hiyo kuona vijana kwanza wanakuwa wengi kwenye kutoa maoni ni jambo la heri, lakini kwa ujumla wake kuona Watanzania wameshirikishwa vizuri na wametoa maoni kwa njia hizo ambazo tumezizungumza mbalimbali, basi nafikiri ni jambo zuri pia ambalo kimsingi linatia moyo kwa huko ambapo tunaelekea. Lakini ukiyatizama aliyozungumzwa pia, na hata leo nimemsikia Rais Dr. Mwinyi anazungumza, Rais wa Zanzibar, unaona kabisa kwamba kweli Watanzania wameamka, walielewa kile ambacho kinatakiwa kutolewa maoni na wengi wamezungumza. Ndio maana leo naona wengi mfano wanatamani sana huduma za kijamii ziboreshwe, kwa maana huduma za afya, huduma za elimu, tena elimu iliyo bora, lakini masuala ya miundombinu, matumizi ya teknolojia ni miongoni mwa vile ambavyo vinazungumzwa. Lakini zile sekta ambazo zimetajwa pia kama zinazoweza kumuinua mwananchi Mtanzania kwenda juu zaidi kiuchumi, nazo pia zote ambazo zimetajwa naziona ni sekta ambazo zinaajiri kwanza Watanzania wengi kwa ujumla, lakini pia zina soko hata nje ya nchi pale ambapo tatamani kwenda kuuza nje ya nchi. Kama kilimo ni miongoni mwa vitu ambavyo vimezungumzwa kwamba kama tutakitilia msisitizo, inawezekana kabisa kikao kina tija, kwa maana ya kutuondoa wengi katika umasikini, kutuingizia fedha nyingi za kigeni na mengi mengine ambayo wameyazungumza.
The Bantu, the Bantu.